Andiko nasema wakashika Samson wakamuuza kwa mwanamke, naye alikuwa na tamaa ya wanawake. Wakauza Samsoni kwa wanawake. Oh God, mtu aliyekuwa amepangiwa mambo makubwa na Mungu, mtu aliyekuwa mwamuzi, a big judge in the whole land of Israel, akajipeana kwa mikono ya mwanamke. Aya, mwanamke akamuuza. Wakanyoa nywele za Samsoni. Mama kimugarurira muturire, mtu mtawala akafanywa mtu wa kusiaga ngano. Na watu hawakuwa na huruma, wakang'oa macho ya Samson. Na hakuna mtu alisema wachaneni na huyu mtu, huyu ni mtu wa Mungu. Wakang'oa macho na wakampatia kazi ya kusiaga ngano. Nataka kuona Samsoni akisiaga ngano. Anayeshiria ati anafikiriaje? Anakumbuka ile cheo yake, anakumbuka maisha yake. Elewa kwamba Samsoni huyu ni yule alikuwa anashika taya ya punda, anaua wanaume 1000, na sahizi anadhihakiwa na watoto, anadhihakiwa na wanawake. Kuna maisha ya mtu imeporomoka na adui wanafurahia vile unaporomoka. Niko na habari nikwambie, we serve a God of another chance. We serve a God of another chance. Lift your right hand and declare, it is not yet over. It is not yet over. I refuse to surrender. Asijasikia sauti yako, sema I refuse to surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I refuse to surrender. I am not the tail. I am the head. I am not below. I am above. I am the head and not the tail. Oh, maandiko inasema siku moja Samsoni akiwa anasiaga ngano, anatukanwa na Wafilisti, anachezewa na watoto, anatukanwa na wanawake, akamwambia Jehova, for how long will you forget me? Kilio cha mwenye haki kinafika kwa Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 7 inasema, naye Mungu akaona mateso ya watu wake na akasikia kilio cha watu wake. Kumbe Mungu wetu anasikia, kumbe Jehova anaangalia chochote kinachoendelea duniani. Hakuna kitu asichokijua, hakuna kitu asichokielewa. Hata kama inaonekana watu hawakusaidii, kuna Mungu wa kukusaidia, kuna Mungu wa kukusaidia. Hata kama watu wanasema unyang'anywe, kuna Mungu wa kuregesha. Kuna Mungu anasema uregeshewe, kuna Mungu anasema uregeshewe. Kuna Mungu ametumana akasema huyo mama aokolewe, huyo mzee aokolewe, ijapokuwa amepeana kwa kifo. Hey, Yesu anasema I will die on the cross so that you can be able to live. Na anasema hivi kwamba there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Inua mikono yako sema, yes Lord, I believe in you, Jesus. I believe in your power. I believe in your spirit. I believe in your power. I believe in your spirit. Naongea na watu walio na ukimwi, niwaambie kwamba refuse to surrender. Refuse to surrender. Litie jina la Yesu aliokoa Lazaro kaburini. He is the same yesterday, today and forevermore. Huyu aliokoa Danieli kwenye tundu la simba hajabadilika. Kuna uwezo wa kufunga makanwa ya simba. Shika mikono yako sema, naisema nafunga makanwa